Okay, sasa siku ya nne au hatua ya nne, hatua ya mwisho ya kutengeneza whitening soap. Sawa eh? Kwa hiyo hatua ya nne, kwa maana hiyo ndio solution yetu ambayo tulisha dose kila kitu tukaacha kwa masaa 24, sawa eh? Kwa sasa hivi hatua ya kwanza kwa siku ya leo au kwa hatua hii ni kwamba tunapaswa kwanza kuichuja. Tutaichuja ili tuweze kupata solution ambayo iko safi, haina makapi, haina uchafu wowote ule, sawa eh? Kwa hiyo utachukua chungio yako au wengine wanaita chujio kama hiyo, then utaweka, utakuwa unachuja, unamimina solution yako, makapi yatakuwa yanabaki juu pale. Kwa hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kuichuja au kuifanya iweze kuwa safi. Hatutumii moja kwa moja na makapi yale, hapana, iwe hivyo, sawa eh? Kwa hiyo lazima tuichuje ili kuondoa zile, kama kulikuwa na particle kubwa kubwa ambazo zilifeli kuyeyuka, au kama kulikuwa na ile hebu ambayo tumeweka kama ina chenga chenga kubwa ibaki juu, na tuweze kutumia solution ambayo iko safi, solution ambayo iko laini, haina particles kubwa kubwa hivyo. Yes, hapo utakuwa na tingisha tingisha tu hapo ili kuweza kurahisisha mchakato, kwa maana uchujaji uweze kwenda kwa haraka. Then ikishakuwa tayari utaona hapo inakuwa tu juu hapo makapi kama hayo hapo, unaona. Kwa hiyo bila kuchuja tungetumia moja kwa moja kwenye sabuni zetu, kitu ambacho hakipaswi. Unakuta sabuni ni chafu sana, sawa? Yaani muonekano wake ni wa kichafu chafu. Yes, kilichobaki ni kuweza kuipima solution yetu ili tuweze kupata Baumé range ambayo ni 30, sawa? Tukishapata Baumé range 30 ndivyo ambavyo itakuwa salama kwa matumizi ya binadamu, sawa? Unaweza Baumé range inaweza kucheza 29, 30 au 31 ndio ambayo inatumia katika utengenezaji wa sabuni, sawa? Ikiwa zaidi ya hapo tutarekebisha, na ikiwa chini ya hapo lazima tuirekebishe pia. Mimi nilichukua measuring cylinder yangu nikaweka solution then nikaja kuipima vizuri, kwa sababu kama ningetumia kitu kingine tofauti na hiko, labda kama ukiwa na solution kidogo, lazima unaweza kupata hata chupa maji safi ukakata kule juu, then ukaweka solution yako paka juu, then ukadumbukiza hydrometer yako na ukasoma. Je, itasoma Baumé ngapi? Kitu kama hiko, sawa. Kwa hapa hata tukija kuichungulia hivi itakuwa inasoma 30. Hapo jua kabisa ni tayari, ni kiwango ambacho ni salama kwa matumizi ya binadamu. Pia tutakuja kutumia rangi. Sasa kama tutakuja kuongeza rangi kwenye sabuni yetu, ni lazima kwanza tuiyeyushe ile rangi ili tuweze kupata iwe katika hali ya kimiminika, iweze kuwa rahisi kuitumia na tuweze kupata ufanisi katika utumiaji wa, kwa maana katika sabuni yetu iweze kuwa ikiyeyuka iyeyuke yote, isitengeneze mabuja. Utaweka mafuta kidogo kwenye kikopo chako, then utachukua rangi weka kidogo sana, usiweke nyingi. Yaani weka kidogo, weka kidogo tu. Kama gramu 3 hivi zinatosha. Unaona? Gramu 3 au 2 zinatosha. Kama nilivyoweka mimi hapo, hiyo ni nyingi sana hiyo, sawa? Hata ukiweka robo ya hiyo ama ni nusu ya hiyo na inafaa kabisa. Ikishachanganyika vizuri rangi yako, ni zoezi sasa la kuchanganya mafuta na caustic soda solution. Kwa hiyo utaweka mafuta kwenye chombo chako, then utachukua ile solution, utakuwa unamiminia taratibu taratibu huku ukikoroga, sawa? Unakoroga huku unamimina, unakoroga huku unamimina mpaka pale itakapokuwa tayari. Then tutaangalia hatua zingine ambazo zipo au hatua ambazo zinafuata. Yes, hapo tunakoroga, nakoroga, nakoroga. Mafuta ambayo napenda sana kutumia katika utengenezaji wa sabuni za tiba au za kuogea ni mafuta ya mise. Unaona? Mafuta ya mise kwa sababu muda mwingine yananipa ample time ya kuweza kukoroga, na hadi nafikia hatua naweka kwenye moldi yangu bado ni rojo rojo tu, halijakaza, sawa? Yes, hapo naweka perfume, utabidi uweke perfume kabla process ya kuchanganyika vizuri haijafikia huko, ili nayo iweze kuchanganyika vizuri na kuweza kutawala katika sabuni yako yote. Ikishakuwa tayari hapo naweka rangi yako. Unaona rangi ilivyokuwa ya maji maji. Kama tungeweka rangi ya ikiwa katika hali ya unga unga hapo mabuja labda ingeweza kujitengeneza, lakini hapa itachanganyika vizuri kabisa na kila sehemu itakuwa imetapakaa na ile rangi kwa standard ambayo ni nzuri. Hapo tayari mchanganyiko wetu ushakuwa tayari hapo, ishaanza kumelemeta kwa maana ni tayari hapo. Kilichobaki ni kuweza kuweka katika moldi zetu ambazo tushaziandaa na kusubiri ikauke au igande na kuitoa kwenye moldi tayari kwa matumizi. Hapo mimi nimetumia kikombe kuweza kuweka katika moldi zangu. Wewe kama unaweza kutumia kijiko cha plastiki na vijiko fulani hivi vipo vidogo vidogo vya plastiki, unaweza kutumia hivyo kuweza kuteka uji wako wa sabuni, unaweka katika moldi na kufuata hatua zingine. Kitu kingine ambacho paswa kukiacha ni kuweza kulevel pale juu. Inabidi upate kitu ambacho ni flat. Mimi nilitumia rula, unapaswa kulevel huku juu. Ukishamaliza kulevel, unasubiri sabuni yako ikauke, Ikishakauka unakuja kuitoa kama tunavyoitoa hapo. Sawa eh? Yes, sabuni yetu ni tayari kabisa. Hii ni whitening bath soap. Sawa, ni sabuni ya kuogea ambayo inafanya mtu kuwa mweupe, kitu kama hiko. Tayari kishakamilisha. Kama unahitaji kufanya zaidi basi fanya. Kama unashangaa unaanzia wapi, niambie bwana teacher, hebu nipe ABC za kuanza kwanza, mimi nitakupa ABC na nimetumia vipimo vidogo ili kuweza kumfanya mtu aweze kuanza. Sasa ningetumia vipimo labda vya lita 20 basi pangekuwa na kipengele pia. Kwa hiyo nimetumia vipimo vidogo ili kila mmoja aweze kuthubutu kwanza. Zoezi letu tayari lishakamilika.